Yes, ebana, kama unajua una bahati na hawa watangazaji wawili Baraka Addison Mpenja na Gharib Mzinga. Kwa upande wa Young Africans wao wanaamini akitangaza Gharib Mzinga mechi zao huwa wanafanya vyema, na kwa upande wa Simba wanaamini akitangaza Baraka Mpenja huwa wanafanya vyema, huku mashabiki wa Young Africans wakiamini ya kwamba Baraka Mpenja akitangaza mechi za Young Africans ana mkosi kuelekea kwenye mechi za leo ya robo fainali ya ligi mabingwa Afrika, Simba dhidi ya Al Ahly kule Misri. Kwenye maiki amepewa Baraka Addison Mpenja kutangaza mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Mechi iliyopita alitangaza Simba akapasuka bao 1-0 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Na kwenye mechi ya Young Africans wamepewa yule ambaye huwa wanamtaka kila siku, wamepewa yule mwamba Gharib Mzinga kutangaza mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea pale Pretoria, dimba la Loftus Versfeld kutoka Afrika Kusini. Kumbuka Gharib Mzinga ndiye aliyetangaza mechi ya Young Africans kwa mara ya kwanza wanakwenda kucheza hatua ya makundi. Kumbuka ile ya Club Africain kule nchini Tunisia, wananchi wakafanya makubwa, wakampasua Mwarabu kwa bao 1-0. Ile aliyewaambia kwamba nani alikwambia Young Africans hawezi kwenda hatua ya makundi, ndipo ilitokea pale. Lakini pia ametangaza mechi nyingi za Young Africans ambazo wamepata matokeo kiasi cha kwamba wanafanya waendelee kumwamini, na wakimuona akitangaza mechi zao za kimataifa huwa wanaamini ni mechi yao ya kwenda kushinda. Je, leo wananchi wamepewa Gharib Mzinga kutangaza mechi yao. Kwa upande wa pili, Simba Sports Club wamepewa Baraka Addison Mpenja Mwamba Malila, wao pia wanamtakaga, na leo kila mtu amepewa yule anayemtaka. Je, unaiona Simba Sports Club ikienda kutoboa wakati Baraka Mpenja akisherehesha mechi hiyo? Kwa upande wa Young Africans vile vile Gharib Mzinga atakuwa kwenye maiki akitangaza mechi ya Yanga dhidi ya Masandawana kutokea pale Pretoria, Afrika Kusini. Wananchi huwa wanampenda Gharib Mzinga, wananchi huwa wanamtaka. Tuandikie maoni yako chini ya comment section na matokeo ya siku ya leo. Unaiona Young Africans ikienda kutinga hatua ya nusu finali kwa mara ya kwanza chini ya Gharib Mzinga.